Ng'hana lyokolwa leki namuwele linamhala lyene. Obyalwa ng'wana lilitana ng'wisokolo walyo lyonanga bologi bologi wandya kuloga. Ng'hana lyokolwa leki namuwele linamhala lyene. Obyalwa ng'wana lilitana ng'wisokolo. Lekagi namuwile babai mushijiji shise pye tulibona tuliluha bagosha mushijiji shise pye tulibona. Banhu bangi baliyulogwa bayela mumili na maiti. Inamhala lya nzengo ulu liyalaleja ubiza maiti. Baliyo bangi lyabateka hakaya lyabatula mateka. Yabiza sagala mipeko mipeko mipeko. Twite kinehe mipeko mipeko mipeko. Tukwita kinehe mipeko mipeko mipeko. Amapenzi nago galichanganya, mihayo nyingi galiyuganya. Nyanda umo agakanyalya lusalo, walatamba na gaya nigeke ubaba walyonogi. Aho bandya mahusiano ungita nghumbi hunema.
Mtoto ana nini? We Njila, Njila! Sasa mtihani. Mtoto ana nini ndugu yangu? We Njila, Njila! Mungu wangu, ampatwa na nini? Jamani, msaada! Nitamuingizaje mimi ndani huyu mtu? We Njila, Njila! Hii ndio shida kukaa peke yako kutenga. Ungekuwa na majirani hapo kusaidia. Mtoto na nini wewe?
Wele babai mushijiji shise pye tulibona tuliluha bagosha mushijiji shise pye tulibona. Banhu bangi baliyulogwa bayela mumili na maiti. Inamhala lya nzengo ulu liyalaleja ubiza maiti. Baliyo bangi lyabateka hakaya lyabatula mateka. Yabiza sagala mipeko mipeko mipeko. Twite kinehe mipeko mipeko mipeko. Tukwita kinehe mipeko mipeko mipeko. Amapenzi nago galichanganya, mihayo nyingi gale.
Hivi Golonya, hivi Nanguma wewe unamuelewa? Hivi ana akili kabisa timamu yule?
Chau.
Sio unacheka.
Sijakuzoea hivyo.
Lazima tunaona tofauti kwa sababu nimekuja kivingine. Juzi kati Njila alikuja kwangu, alikuja kuniaga kwamba ana safari ya kuondoka mjini aende kwa mdogo wake Iza. Lakini cha ajabu nashangaa leo nimepita mitaa kwake pale namkuta Njila kadondoka. Tena iko hoi. Si wa mtu wa kusimama, si mtu wa kutembea. Na alosababisha hayo yote ni Nanguma. Yeye ndo aliyomzuia Njila kuondoka mjini.
Lakini Chau, Nanguma katika hiki kijiji kazi yake ni kuponya na wala si kuumiza.
Kwa unavyofikiria wewe na unavyoona wewe kwa mtazamo wako, pale ndo anamponyesha? Maana Njila hali aliyokuwa nayo sasa hivi tofauti, yaani sio Njila yule wa mwanzo tuliomzoea. Njila amezidiwa, si unaelewa? Njila amezidiwa, tena anaumwa, na chanzo ni yeye. Yeye ndo alomzuia Njila kuondoka mjini, akaona atamzuia vipi, akaamua kumtupia lile gonjwa.
Sawa, hamna shida. Hili mimi nitalifikisha kwa Nanguma, nitajua kama kweli amefanya au hajafanya. Lakini mimi narudia tena pale pale, Nanguma kazi yake ni kuponya na si kuumiza.
Yule amejivisha kivuli cha uganga, lakini si mganga. Alijuaje kama kakangu ni mchawi? Na leo hii kakangu amepotea katika mazingira ya utatanishi. Hatujui kaka yupo wapi, hatujui amekufa, hatujui, yaani hatuelewi tu. Afu wewe leo unasema yule mganga anaponya kitu gani? Mbona kumsaidia? Usikute hata kakaangu yeye ndo alompoteza.
Nitajaribu kuongea na Nanguma.
Yaani wenyewe mnamwamini kwamba anatibu. Yaani mnamwamini tu kwamba anatibu. Yule hatibu chochote, ni muongo.
Nadhani tutaonana wakati mwingine.
Chau, unatakiwa uendeleze pale alipoishia kaka yako, na ukikataa mambo mawili makubwa yatakukuta: kupata ugonjwa usiopona au kufa. Kitu gani ambacho kakangu amekianzisha hajakimaliza? Na huyo Kidawa ni mtu hatari sana hapa kijijini. Hapana, Kidawa sio mtu hatari. Kidawa ni kiongozi wenu. Kwanza wewe ni nani? Unataka kujua mimi ni nani? Mimi ni kaka yako. Hapana, wewe sio kaka yangu.
Yao. Yao.
Mipeko, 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 tokwita kinehe? Mipeko, mipeko, mipeko. Amapenzi nago galichanganya, mihayo nyingi galiyuganya, nyanda umo agakanya lya lusalo, wala tamba na gaya nigeke ubaba walio.
Fanyia kazi ulichoambiwa.
Lekagi namuwile, babai mushijiji shise, pye tulibona, tuleluha, bagosha mushijiji shise, pye tulibona.
Kile nilichokiona ni jumba yako. Sasa natakiwa kufika kwangu
Banhu bangi baliyulongwa bayela mbele
ili kakako huko aliko tumpunguzie adhabu. Nadhani unaelewa.
Na maiti inamala lya mzengo loli alaleja obiza maiti. Baliyo bangi lyabateka, hakaya lyabatula mateka, yabiza sagala mipeko, mipeko.
Kwani kakangu yupo wapi? Hiki kijiji.
Nanguma, kuna jambo mimi nataka tuongee kifamilia leo. Nadhani kinachoendelea katika kijiji cha Mipeko wewe unajua vizuri sana, kwa sababu kila kinachotokea ndani ya hiki kijiji wewe ndio mtu wa kwanza kufahamu. Sasa kuna jambo linaendelea, wewe unalijua, lakini umelikalia kimya. Njila anaumwa, lakini kuoni kuonyesha ushirikiano wowote ule kwa Njila, kwenda kumtazama au kumtibia. Sasa mimi nilikuwa nakuomba ukamtibu Njila. Njila anaumwa na wewe ndio mganguzi wa hiki kijiji.
Kutokumhudumia Njila, hiyo pia ni moja ya kazi yangu. Si kila ninachokifanya basi ukione au ukione.
Unajua, ngoja kwanza, mbona nistaajabisha sana. Maradhi ya Njila ni moja ya matibabu yako katika hiki kijiji. Sijawahi kukuona hata siku moja kwenda kwa Njila kumtibia, wala sijawahi kuona hata siku moja ukasema Njila aletwe hapa afanyiwe tiba. Tofauti na wengine. Kiwale alipata matatizo hapa, ulikuwa mstari wa mbele kuisaidia familia ya Kiwale mpaka Kiwale amekuja kupotea. Haikutosha, Mkalamoyo alipata matatizo. Kila mmoja ndani ya mipeko hii alijua Mkalamoyo amekufa. Kila mtu alijua Mkalamoyo hatupo naye tena duniani. Lakini wewe ukatuonyesha Nanguma kwamba Mkalamoyo hakufa, ila alifanywa mateka na ukamrudisha ndani ya hiki kijiji. Sasa hawa watu wawili au hawa watu wengine, mbona ulikuwa unaonyesha jinsi gani wana mipeko wakipata na matatizo huwa wewe unakuwa ni mstari wa mbele sana. Kwa nini iwe kwa Njila?
Umeshasema Kiwale, umeshasema Mkalamoyo. Hawa watu ni watu wawili tofauti na Njila ni watu watatu tofauti. Lakini na kingine, katika kazi yangu huwa sihitaji ushauri, na hili liwe la mwisho na mwanzo. Sihitaji uniingilie katika maamuzi yangu au katika kufanya kitu chochote katika hii taaluma yangu niliyokuwa nayo. Na hili swala la Njila liishie hapa. Sihitaji siku nyingine kuulizwa.
Nanguma, wala mimi sikufundishi kazi. Mimi wala sikufundishi kazi. Ila binadamu tumeumbiwa usahaulifu. Lakini kuna kitu kinanitia mashaka juu ya ugonjwa wa Njila. Kwa nini hutaki kwenda kumtibu? Mimi najua kwamba wewe uganga ndio taaluma yako na wala sikufundishi. Sasa basi, mimi niseme hivi, wewe si umesema kwamba kukaa kwako kimya ndiko kumtibu Njila? Sasa ngoja tuone kama yule Njila atapona pasipo wewe kwenda pale, kama yule Njila atapona pasipo kuja hapa. Kama hiyo tiba yako unaifanya pasipo kwenda wala pasipo wewe kuja, ngoja tuone. Chao. Kweli Njila anaumwa. Chao, Njila anaumwa.
Vipi ile taarifa aliyokupa ifikisha Nanguma?
Nanguma nilimweleza kuhusu hili, lakini cha kushangaza hakunijibu chochote kile zaidi ya kunyanyuka na kuingia ndani. Sasa sijajua kwa nini hakunijibu.
Hivi Chao, kuna jambo naomba nikuulize. Huyu anaishi na nani?
Hapa nipo naye mimi.
Ah, ni vizuri. Mimi naona wewe ungehamia kabisa hapa ili uweze kumsaidia huyu, maana huyu anaishi hapa peke yake, na hali hii ukisema umwache huyu aendelee kuishi peke yake, inaweza likamkuta jambo lolote lile usiku wa saa 8 au muda wote akiwa peke yake, inakuwa kidogo ni changamoto.
Mimi mbona nipo hapa? Tangia alipopata ugonjwa mimi niko hapa, mimi siwezi nikamwacha. Kule nyumbani naenda mara moja narudi. Sababu ni rafiki yangu, siwezi nikamwacha hapa peke yake. Isitoshe hamna mtu yoyote hapa ndani anaokaa naye. Na hali hii nawezaje kumwacha peke yake?
Kweli. Haya basi, wewe endelea kuguza pole.
Haya sawa.
Haya, mimi natoka.
Toleluha bagosha mshijinjushise shetolebona bano bange baleyolongwa bayela mmele na maiti inamala lya mzengo lolialale jaobiza maiti baliyo bange lyabateka hakaya lyabatula mateka.
Ama kweli kabla hujafa hujaumbika.
Lekagina muwele babai mshijijishise shetolebona toleluha bagosha mshijijishise shetolebona bano bange baleyolongwa bayela.
Kwa nini umeniita hapa?
Oh, Nanguma, nimekuita hapa. Kuna jambo nataka kuongea na wewe. Nataja yule mzigo aliokupa Kiwale.
Mzigo alionipatia Kiwale? Kwanza wewe ujasiri umeutoa wapi? Nilishakwambia toka mwanzo, sina biashara niliyofanya na wewe, wala sina biashara niliyofanya na Kiwale. Una kingine?
Najua kama nataka kuchoma ule mzigo moto, naomba nipatie.
Toleluha bagosha mshijinjushise shetolebona bano bange baleyolongwa bayela mmele na maiti inamala lya mzengo lolialale jaobiza maiti.
Nilikwambia urekebishe ulipoharibu, lakini hata siku moja hujawahi kufanya hivyo. Bado unataka kuniingilia kwenye majukumu yangu.
Kama utanipatia ule mzigo, mimi nitamtibu Bolonya na kumrudishia nguvu zake.
Unahisi mimi ni mjinga kama wewe? Au unahisi mimi ni mtoto mwenzio, si ndio? Narudia tena, na hii itakuwa ni mara ya mwisho. Rekebisha uliko haribu. Kama usipofanya hivyo, basi babu yako atakuta kichwa chako kwenye hiki kijiji.
Baliyo bange lyabateka hakaya lyabatula mateka yabiza sagala mipeko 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 twite kinehe mipeko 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 tokwita kinehe mipeko mipeko mipeko. Nyanda omo agakanya lya lusalo wala tamba na gaya ningeke ubaba walionogi ao bandya mahusiano ongita ngumbe honema analiokolwa lekina muweleli na malaliene.